Mfuko.
Mtazamaji, kama kile ambacho kinachotafsiriwa kuwa ubabe wa uongozi, waziri wa madini Salim Mvurya na gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani leo hii walikutana na wabunge sita pamoja na wawakilishi wadi 30 wa kaunti ya Kwale kwa kile ambacho wamekitaja umoja wa maendeleo. Anavyoarifu mwanahabari Tobias Chanji ni kwamba mkutano ambao hautakosa minong'ono ya kisiasa katika siku za hivi karibuni.
Kambi zote mbili za Kenya Kwanza na Azimio la Umoja zina uungwaji wa nusu bin nusu katika kaunti ya Kwale, ambako gavana wa sasa Fatuma Achani na wabunge wote wanne walichaguliwa katika muungano wa Kenya Kwanza, huku seneta Issa Boy na mwakilishi wa kike Fatuma Masito wakipeperusha bendera ya ODM chini ya mwavuli wa Azimio la Umoja. Sura sawia ipo katika bunge la kaunti ambako Azimio inaishindia Kenya Kwanza kwa wawakilishi wachache mno. Hata hivyo, viongozi hao wameapa kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kushirikiana.
Mambo ya ardhi, barabara na mambo tofauti tofauti ambayo yanawashughulikia watu wa Kwale. Kwa hivyo tunataka kusema kuwa ni shukrani kubwa kwa viongozi wa Kwale kuweza kupata vikao kama hivi, na pia tunataka kusema kama bunge tunaunga mkono na tutaendelea kuunga mkono umoja wa viongozi wa Kwale kuweza kuwa pamoja.
Mnamo Alhamisi, waziri wa madini Salim Mvurya ambaye alikuwa gavana wa kwanza wa Kwale na gavana wa sasa Fatuma Achani waliwaleta pamoja viongozi wote wa kisiasa katika mkutano walioita wa maendeleo.
Hapa tumeweka tofauti za vyama, tumezungumza masuala ya maendeleo bila kuangalia masuala ya vyama. Vyama vimeko behind us. Sasa hivi ni masuala ya kuhakikisha ni vipi tunaweza kusaidiana, akiwa Mheshimiwa Mvurya yuko pale mbele serikali ya kitaifa na sisi tukiwa hapa chini, ni mambo yapi ambayo tunaweza kumpatia aweze kutusukumia akiwa national level. Na tunashukuru kuna masuala mengi ambayo yanatuaffect tukiwa hapa chini, na tumeweza kumkabidhi issue zile ambazo tuna imani atazifuatilia akiwa kule serikali ya kitaifa.
Kwa sababu leo tumekuwa na mkutano mzuri ambao umejumuisha viongozi wote wa mashinani, na nia kubwa ya kufanya mkutano huu ilikuwa ni kuchukua nafasi pia kuweza kuweka msukumo zaidi wa ushirikiano kati ya serikali za kaunti na ya kitaifa. Na tumeweka tofauti zingine kando kwa sababu tungetaka viongozi wote wa Kwale waweze kuongea sauti moja.
Achani ameelezea kuwa kuna baadhi ya miradi ilikuwa imesitishwa na kumtaka Waziri Mvurya kuikwamua kupitia mikutano ya baraza la mawaziri linaloongozwa na Rais.
Kuna masuala mengi ambayo yanatusibu kama wananchi wa Kwale. Swala la kwanza ni masuala ya ardhi. Kuna masuala ambayo pia kuhusu mambo ya El Nino, barabara nyingi zimeweza kuharibika pia. Resources ambazo tuko nazo kama serikali ya county haziwezi fidia kila kitu. Kwa hivyo kuna masuala mengi ya barabara ambazo pia tunahitaji kutoka national government. Kuna miradi ambayo pia imekwama kutoka national government. Kwa hivyo waziri pia anaweza kutufuatilia.
Mkutano sawia na hii ili kuweza kufuatilia maneno muhimu. Mazungumzo mengi yalizungumzia mambo ya mashamba, lakini pia nimechukua nafasi nikawaelezea yale yanayoendelea katika Wizara ya Madini na Uchumi Samawati, yale ambayo tunahitaji kushirikiana na wao.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Mtazamaji, huzuni imetanda katika